Shaka haujambo mpenzi mtazamaji, leo hii tupo jijini Dodoma na hapa ndipo makao makuu ya Chama cha Mapinduzi yako hapa jijini Dodoma. Tunaelekea kwenye mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi ambapo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ni Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, na leo nimetembelea Mihuji na hapa nitazungumza na baadhi ya maafisa usafirishaji, tuone wanazungumziaje fursa ya mkutano mkuu hapa jijini Dodoma. Mkutano mkuu unakwenda kufanyika hapa Dodoma kurekebisha ilani na kupokea ilani mpya. Wewe unazungumziaje kuhusiana na sekta ya michezo?
Sekta ya michezo tunazungumzia kwamba ni tukio nzuri na watu wanatakiwa wahamasishe ili kufanya jambo lao. Kwa hiyo tunamuunga mama mkono aendelee kuhamasisha watu na zaidi, yani tufike mbali kutokana na matarajio ambayo tunayataka au matarajio ya timu kwa ujumla, yani pamoja na wananchi na mashabiki wote.
Lakini pia kuna sekta ya usafirishaji ambapo ilani ya Chama cha Mapinduzi imefanya vizuri sana, hasa ninyi mkoa wa Dodoma mmenufaika na treni ya kisasa kabisa. Wewe unazungumziaje juhudi za serikali inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi kuhusiana na sekta ya usafirishaji?
Ni kweli tumeona na tunashukuru kwanza, sababu inatuletea sisi manufaa kama sisi wananchi, kwamba wananchi hao wanafaidika. Watu wa sasa hivi wanaenda Dar kwa masaa, sio tena kwa masaa mengi. Ni saa moja na nusu, masaa mawili ameshafika. Mtu anaweza kafanya kazi Dodoma na akawa anafanya kazi na Dar. Umeona? Kwa hiyo tunashukuru sana kwanza kwa jitihada zake.